Mzazi Willy Tuva hapa straight kutoka hapa eneo la Magongo, ambapo kama unavyocheki kumetokea ajali na niko na dereva ambaye alikuwa kwenye gari husika. Mambo vipi brother?
Salama sana.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Peter.
Kwanza pole sana kwa ajali.
Asante.
Ilikuwaje ajali ikatokea?
Nikuja pole pole. Nilikuwa nitoka upande huu wa Miritini aja pole pole hivi. Kapata na ile junction pole pole, hata sikuwa mbio. Alafu kuna kitu tu kineni distract hata sikuelewa nini. Nikafanya kukihepa kidogo nikapata nishaingia ndani ya hiyo poli.
Kwa hivyo haukuambiwa?
Hata sikuwa mbio.
Unaweza kumbuka labda ni distraction ya nini, labda ni gari lilikuja upande wako, ni mtu?
Hata si gari, niliona kama nafikiri mtu hivi.
Haukumbuki.
Simkumbuki vizuri. Na jamaa ndo ananiambia pale nilipomuuliza nilipotoka, ananiambia ulikuwa nauliza mtoto, yule mtoto uko pande gani? Lakini kulikuwa hakuna mtoto yoyote.
Kwa hivyo ni kama ulikuwa unaona kama mtu anavuka barabara. Kidogo ukashtukia.
Ndio nikistukia tu nikawa nishatoka nje barabara na ile kuhepa nikaingia kwa mtu kwa hii pole ya stima.
Wewe mwenyewe ulilala vizuri, uko sawa, hujapitia mahali labda haukuwa labda ati umewasha kidogo?
Hata ninaenda mpaka police station wakanipima nini alcohol blow wakapata sijakunywa. Mimi situmii pombe.
Kwa hivyo ni ajali. Okay, sasa umegonga mlingoti ambao ni wa transformer. Hii ni sehemu moja ambayo ni hatari sana. Unajua ni kitu ambacho kiukweli watu wengi wameshangaa kuona jinsi ambavyo ilitokea. Ulisikiaje kwanza kujikuta kwamba upo chini ya transformer, umegonga transformer?
Nilifanya kushtuka maana yake niliona cheche za moto nikatoka mbio kwa gari. Ndio kushtukia nikiangalia juu kuna transformer. Mimi nikabidi nikae kando tu nikashukuru Mungu.
Kwa hivyo haujatoka na maumivu yoyote.
Sina maumivu yoyote.
Okay. Labda kitu cha kwanza labda watu walikuja labda kuweza kusaidia.
Mimi pale nilipo nini unajua watu ile stage za moto kila mtu atoroka. Pia mimi nikatoka. Sasa kila mtu tulikaa tuangalia gari.
Ulikuwa na nani ndani ya gari?
Nilikuwa peke yangu tu mimi.
Okay. Gari iko na insurance?
Iko na insurance.
Okay. Baada ya hapa hawa jamaa, nani aliwapigia simu hao jamaa wa Kenya Power kuja kuitoa?
Tunajaribu watafuta watu kwa polisi pia wakawapigia, ndio tukawapata, ndio wakawa sasa wanajitengeza waje watoe. Maana ajali tangu saa 1 hivi na dakika kama 40, saa 2 kasorobo hivi.
Okay. Sasa tukimalizia, labda unaweza ukasemaje, unaweza ukawaambiaje Wakenya ambao wanajiandaa kuvuka mwaka barabarani, raia wa kawaida, unaweza kuwapatia ujumbe gani?
Mimi ile kitu nitasema ni watu wawe macho barabarani, lakini pia hizi miti, hizi pole za stima ziko hapa Magongo, ziko barabarani kabisa. Maanake mimi nikiangalia nilikuwa niko kando kando ya barabara naja pole pole. Hiyo kuhepa kidogo ndo tayari ishaingia kwa pole ya stima. Hizi pole za stima hazina pavement, hata kama ziko pavement at least. Hata mtu akija ili tuweza sema kulikuwa ni mpanda pavement, nitajua kweli hapo nilikuwa nini. Lakini ukiangalia pole zote za stima line hii ziko barabarani tu. Mtu aweza toka tu kidogo, ama mtu aweza kuwa pia amestuka tu labda anapigiwa simu hivi kidogo. Akitoka nje tayari pole ya stima hii.
Okay.
Maana hizi zingekuwa na pavement singefikia hapo.
Alright. Nafikiri umesikia kutoka kwa ndugu yetu hapa. Umesema jina unaitwa?
Naitwa Peter.
Kutoka eneo gani?
Mimi natoka eneo la Likoni.
Okay. Ndio kama ulivyosikia. Nafikiri ni ombi zuri sana especially kwa watu wa Kenya Power, serikali labda hata ya county, kuhakikisha kwamba hii miti ya stima, hizi pole za stima hazipo karibu na barabara, makando ya barabara, kwa sababu inaweza ikahatarisha maisha ya wasafiri, wapita njia, ama pia wakazi ambao wapo karibu na maeneo haya. Ulishuhudia tukio hili la hii ajali? Nini ambao uliona, unakumbuka nini?
Nakumbuka huyu alikuwa akija polepole, hakuwa mbio. Alafu nikashangaa ameingia hivi. Mimi nikavuka nikamfuata. Nikamuuliza vipi? Akaambiwa mtoto amevuka ameenda vipi? Sasa sijui aliona majini. Unaona?
Yeye manake amesema aliona mtoto
Aliniambia unajua ni kitu kime na alikuwa akiepa.
kimevuka.
Sasa ile ghafla ba ndo akaingia huku.
Je, kulitokea cheche za moto labda? Je, kulikuwa na mlipuko wote baada ya ajali?
Kitu najua ulipiga ile dwarf, alafu hiyo transformer hiyo ikawa ina ile vile kulala, yani mafuta ile ya ndo traffic akaja na gari ndogo akamchukua hapa, akaenda naye, akaambia mimi nimwangalie tu gari hapa mpaka arudi. Lakini hakuumia, hakuna kitu. Yani nini ile alifanya ni hii ndo damage tu. Hiyo ndio ilikuwa damage. Hakugonga mtu, yeye hakuumia hivyo.
Lakini anasema kwamba aliona mtoto, lakini wewe hukuona mtoto akivuka.
Kwani mimi naona majini? Yeye labda aliona jini.
Alright, ni kauli kutoka kwa shuhuda. Umesema unaitwa nani?
Ibrahim.
Tumempata pia huyu jamaa, atajitambulisha, atakueleza anafanya nini. Kama ulivyocheki amevaa magwanda ya kazi. Leo ni Jumapili lakini yuko kazi kuhakikisha kwamba amekuja kusaidia na kufanya mambo yaweze kuwa sawa. Ndugu yangu jambo, naomba ujitambulishe.
Jambo. Naitwa Emmanuel. Naitwa Emmanuel Maulo.
Kazi yako, wajibu wako ni gani
Mimi ni mtu wa field.
kwa Kenya Power?
Kenya Power. Kujikana na majanga kama haya tuko wakati wote.
Tukio hili labda unaweza ukalizungumziaje?
Tako hiyo tunaita breakdown. Ndio tuko standby kwa mambo kama haya.
Labda umefahamishwa kitu gani ambacho kilitokea kikasababisha ajali?
Hiyo ajali lazima ilikuwa yasinzia ama alikuwa over speed.
Amesema kwamba alikuwa yuko slow.
Slow, hii nguzo iko ngumu sana, haiwezi kuivunja. So, hata wewe mwenyewe ukiangalia hii nguzo kwa slow huwezi kuivunja. Alikuwa yuko speed ama kwa sinzia.
Kwa mtazamo wako. Okay. Kuna hoja moja ambayo imetolewa kwamba wanasema kwamba hizi poles za stima hazifai kuwa katikati ama kando ya barabara. Unazungumziaje?
Huyu anayesema ni mgeni. Ukiangalia line yote mpaka sasa hivi unaangalia zote, hata Nairobi, hata Kenya nzima, ndio lazima zinafuata barabara.
Hauoni kwamba hii inaweza sababisha ajali kubwa sana, matukio baya?
Ajali hutokea, lakini atakana dereva awe makini. Maana hakuna mahali ambayo hii nguzo hapa hautaikosa katika kando kando barabara.
Je, kuna vile inaweza labda ikawekwa uzio fulani hivi kuzuia gari zisigonge?
Kuweka kizingiti akiwekani. Ni yeye ajilinde na sisi tutaweka nguzo yetu.
Kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Na je, kwa usalama wa jamii?
Salama jamii pia haina shida.
Wakati ambapo tukio kama hili linatokea, the worst that can happen ni kitu gani? Kitu kibaya ambacho kinaweza tokea inapotokea tukio kama hii.
Hii kitokezea pengine transformer ilipuke, itaweza kuleta madhara. Ama waya zianguke tukiwa kwa live. Hapo pia kuna ambazo kutokea madhara. Lakini watu kwa haraka sana kwa mambo kama hayo.
Sasa hii ilipotokea mbona haikulipuka?
Ndio kama pengine ilipuke. Ianguke ilipuke. Ama imwage mafuta, unajua mafuta ile kimwaga inakuwa moto. Lakini mambo kama hayo tuko na dharura, ndio na tuko leo ni weekend, lakini tuko hapa.
So kauli yako ya mwisho unasemaje?
Kauli ya watu wa Mso ni pia wao pia watujali. Maana ni damage kwa kampuni. Unaona? Ni hasara kwa kampuni. Pia waangalie pia upande mwingine. Wacha kampuni pia maisha yake pia angepoteza.
Kwa hivyo kampuni sasa hivi inagharamika kuja kuitengeneza hii shughuli.
Kampuni inagharamika kwenda kuja kutengeneza. Kwa magari yote haya yanatumia mafuta, yanatumia staff. Yote ni gharama ya kampuni.
Okay. Je, imeathiri labda power supply katika eneo hili?
Itaathiri upande mmoja, lakini upande mwingine haiwezi kuathiri changamoto nzima.
Kwa muda gani?
Sasa muda ile labda tutakuwa na speed.
Kwa hivyo sasa hivi kuna sehemu kwa gizani.
Kuna sema kwa gizani.
Okay. Haya basi, umesikia basi kutoka kwa mhusika afisa ambaye ana deal na Kenya Power, ameweza kutoa maoni yake, ameweza kuelezea. Kutoka kwangu mzazi Willy Tuva toka hapa Magongo, nasema asante kwa kuweza kutazama. Shukrani.
Jiunge na Mseto East Africa Family kwa kusubscribe katika YouTube channel sasa. Weka notification button on upate updates zote mapema. Kumbuka, Mambo Mseto, nyumbani kwa malezi ya vipaji.